Saidia ili kufanyiwa upasuaji mwanawe kumkwepa na hata kuizima simu yake. Mwanahabari Tobias Chanji anaarifu kuhusu masaibu ambayo mama huyo anapitia ili kupata matibabu kwa mwanaye ambaye anayogharimu shilingi milioni 1.3.
Esther Mwende mwenye umri wa miaka 28 anawasili katika mji wa Diani kutoka kitongoji cha Tiribe kilicho zaidi ya kilomita 50.
Shikilia mwanangu, shikilia.
Anasema amechangiwa nauli kuja kukutana na kaka fulani ambaye ana msaada wake kutoka kwa mzungu, ila anapofika anapigwa na butwaa.
Kwa simu pia hapatikani, ni mteja na sijui nitampata vipi na sijui kwake, na si mara ya kwanza huyu mtu kunichezea. Hii ni mara ya pili. Alikwenda kutana na mzungu, akaenda akapewa zaidi ya milioni 2 na akanidanganya. Sasa hii mara ya pili tena alikuwa ameniita, naona pia amenidanganya, maana leo pia ni mteja hivyo hivyo.
Mwende na mtoto mwenye umri wa miaka 3, Riziki She, na ambaye tangu azaliwe hajawa na sehemu ya kutoa haja ndogo wala kubwa.
Mtoto alikuwa hana njia ya choo, alikuwa na njia ya mikojo, lakini alipata usaidizi wa operation ya tumbo, akafanywa operation ya kwanza. Then daktari akaja akafanya mgomo, akanichukua hospitali nyingine, akaenda kufanyia mtoto operation zingine 4. Kufikia sasa bado operation 2 ambayo ya mikojo, mtoto hana sehemu ya siri, kukojoa ni shida.
Baada ya kusaidiwa operesheni ya kwanza na wahisani, kuna operesheni mbili zilizosalia na zote zikigharimu shilingi milioni 1,300,000.
Anatumia shimo la kukojoa la upande mwingine ambao si mahali pake. Mtoto huyu ni mtoto wa kiume, alifanywa upasuaji akajulikana ni mume, lakini kukojoa ni shida. Sehemu yake ya siri iko ndani ya tumbo ambayo atakwenda kufanywa upasuaji itolewe nje
Mtoto huyu anapitia changamoto kuu sana, haswa wakati wa baridi.
apate uzima, maana saa nyingine pia huweza kujamu mguu, anashindwa kutembea kwa sababu ya baridi ikiwa nyingi ama kukiwa na mvua. Mtoto huyu wateseka sana.
Mwenyewe naye akisema huwa na ugonjwa wa sukari ambao mara nyingi umelemaza matembezi yake.
Na mimi mwenyewe niko na matatizo ya ugonjwa wa sukari, natumia dawa, kutembea huwa ni shida na sina kazi.
Ni hali ambayo Mwende ameishi nayo kwa miaka 3 iliyopita na inayoathiri shughuli zake za kila siku, japo hajafa moyo kuwa msamaria mwema halisi atajitokeza kukwamua mzigo wake. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ambayo tumerejelea ya mwanahabari mwenzangu ambaye anawakilisha sana ukanda wa kusini mwa pwani Tobias Chanji ndio inatukamilishia taarifa zetu za Kivumbi.